Jibu hii swali alafu tunakuja.
Oh.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Haya. Mi naitwa Salim Ngugi wa Nyoike. Mimi ni mtu hapa Kiambu, nimetoka sehemu ya Rioki, nimesomea Rioki Primary. So nikiwa Kiambu niko nyumbani. So swali yako ni gani ungependa kuuliza Waislamu?
Sasa mimi nataka kuuliza, mimi naitwa Eric.
Wanakuita nani? Eric. Ungependa kuuliza Waislamu nini?
Huu rafiki wangu sasa nataka
Usiende kwa rafiki yako. Nataka swali yako ile ungeona Waislamu ungependa kuuliza Waislamu.
Swali yako.
Kwanza Waislamu tuna
ngoja kwanza tufike mahali pengine nitauliza.
so hauna swali.
Sina swali sasa hivi.
Asante.
Okay, sawa.
Ngoja kwanza. Kama una swali Ali, ngoja kwanza.
Leta yako.
Kama una swali, ngoja, kama una swali, kuna kitu moja ningependa kukufunza katika Uislamu.
Lakini si nikiwa na
Kwanza Waislamu tunaamini Mungu ni mmoja. Tunaabudu Mungu bila kupitia kwa yeyote. Sisi hatuabudu Mungu kupitia kwa Muhammad, kupitia kwa Yesu, kupitia kwa Musa. Tunaabudu Mungu direct. Haya 17 na nakufunza tu hizo mbili. Alafu kuna kitu nimeona hapa kamunyweso kanasumbua watu sana.
Kidogo Hiyo kitu naye
Na hii kamunyweso ndio unaona watu wanaambiwa, ngoja nitakuja huko rafiki yangu, usiwe na wasiwasi.
sasa umeanza
Nataka nikueleze ile kitu iko, maanake nilisikia hata serikali inatangaza. Hebu angalia hapa, nataka uone Qur'an 17 22.
ndio hii.
Hebu angalia. Na wewe uangalie kwa sababu wewe nimeona unajua kusoma vizuri sana.
Inasema hivi. Bismillahir Rahmanir Rahim. Inasema hivi. Usifanye Mungu mwingine pamoja na Mwenyezi Mungu.
Unasikia, usifanye Mungu mwingine pamoja na Mwenyezi Mungu. So
Usije ukawa mwenye kulaumiwa
Sikiza, usifanye Mungu mwingine pamoja na Mwenyezi Mungu. Na nikio taugaga thai thathaiya Ngai thai. Yaani tulikuwa tunaamini sisi wa Kikuyu Mungu ni mmoja peke yake. Hakuwa na mtoto wala hakuwa na bibi wala hakuwa wawili. Na hiyo ndio imani ya Uislamu. Malizia.
na mwenye kukosa wa kukunusuru, na Mola wako amehukumu kuwa msimwabudu yoyote
Na Mwenyezi Mungu amehukumu ya kwamba usimwabudu yoyote.
ila yeye tu.
Unasikia Uislamu inasema uabudu Mungu peke yake, usiabudu Muhammad, usiabudu Yesu, usiabudu Musa wala Ibrahimu, uabudu Mungu peke yake. Unanielewa? Hiyo ni Uislamu ndio inasema. Sawa eh?
watana.
Umepatana vizuri. Sasa wewe kinachokuzuia uwe Muislamu ni nini?
Kabisa.
Ama nini hicho unaweza taka kuuliza kuhusu Uislamu? Haya, hii ya kamunyweso ile nilitaja, mimi sijataja kwa sababu yako, sijataja kwa sababu yako, nimetaja kwa sababu ya Qur'an.
Acha hiyo.
Qur'an inasemaje? 5:90.
5:90.
Sikiza Qur'an inasemaje? Kwa sababu sisi Waislamu tunaambiwa ukule vitu halali, kama ni supu, kunywa supu, kunywa maziwa, vitu ambavyo inakusaidia katika mwili. Sikiza Mungu anasemaje 5:90 Qur'an.
Inasema hivi, Qur'ani 5:90 inasema, enyi mlioamini, bila shaka ulevi na kamari
Naam. Enyi mlioamini, bila shaka ulevi na kamari, ulevi na kamari, hii vitu mnasema sport pesa sijui nini pata potea, hizo zote na ulevi, na kamari na kuabudiwa na kuombwa.
pata potea, na kamari na kuabudiwa na kuombwa asiyekuwa Mwenyezi Mungu.
Unaomba kitu ingine badala ya Mungu. Kwa mfano umechukua sanamu, unaomba ile sanamu ati kupitia sanamu Mungu akusikie, ni makosa. Mimi ukiniona hapa nimelelewa chini ya Roman Catholic, St. Anne Roman Catholic, nilikuwa altar boy. Naona saa hii ningekuwa father kwa sababu nilikuwa nisachukua nini ya kusoma, so najua in and out. Lakini nilipoona mimi na kuna ile sala ya Mariamu tulikuwa tunasali pale Katoliki. Tulikuwa tunasali aje? Unajua wewe ile sala ya Mariamu? Ujui eh? Nasemanga Maria mutheru wiyuritwo ni tha utuhoere ithuĩ na ihinda rĩa gũkua gwitũ nĩgũtuĩke Maria mutheru nyina wao.
Maria wa Yesu.
Wewe
Wewe hujasoma katekisimu.
Niko na swali.
mama wa Mungu bwana.
Maria mtakatifu mama wa Mungu.
Niko na swali sasa.
Alete swali.
Aya, leta swali sasa.
Sasa swali imekuja hapa.
Aya, lete.
Nataka kuuliza kitu.
Uliza kitu yote, usiogope ya dini.
Pombe haya, pombe iligeuzwa kufanya nini?
Pombe. Sisi hatujui pombe imegeuzwa.
Si ndio hiyo kitabu sasa.
Iligeuzwa tu kuwa haramu.
Goja, pombe tunaambiwa na Qur'ani.
Si kwa haramu.
Ai.
Goja kidogo.
Si tuko na Biblia hata sisi.
Goja kwa Biblia utakuja.
Hebu tusome hapo.
Goja kwa Biblia utakuja. Nataka tu
Tusome kwa Quran, alafu tuende kwa hiyo ingine.
Aya, sikiza Qur'ani inasemaje kuhusu pombe.
Asante. Haya, Qur'ani inasemaje kuhusu pombe?
5:90.
Inasema hivi, enyi mlioamini, bila shaka ulevi na kamari na kuabudiwa na Asiyekuwa Mwenyezi Mungu, na kwa kutazamia kwa mshale ya kupigia ramli na kwa vinginevyo, yote haya ni uchafu, ni uchafu, ni katika kazi ya shetani.
Enyi mlioamini, bila shaka ulevi na kamali na kuabudiwa Kwa mishale ya kupigia ramli,
Basi jiepusheni navyo ili mpate kufaulu.
Uislamu unasema binadamu ajiepushe na pombe. Hakuna pombe ya Tusker na hakuna ulevi yoyote.
Ulevi
Ndio nakwambia
Haya.
yote.
iwe ni chang'aa, iwe ni miraa, iwe ni ulevi gani, Mungu anasema achana nayo kabisa. Unaona?
Ndio hapo tu.
Kwanza sisi hatuamini nabii anaweza kuja akatengenezea watu pombe, kwa sababu deputy president wa nchi ya Kenya anapigana na pombe na mabillions of money.
Huyo alibadilisha.
So pombe ni makosa. Hakuna mahali Mungu anaweza lete nabii akamwambia aruhusu watu wakunywe pombe. Kwa nini? Walawi 18, kitabu cha Walawi, Walawi 18, Mungu amekataza ulevi.
Nipe hivi Biblia. Ai, wewe namna gani bana?
Walawi 18. Ngoja kwanza.
Qur'ani tumesoma.
Qurani tusamaliza, huyu anatuambia Biblia wanaruhusiwa kunywa pombe na kuonyesha haijaruhusu.
Ndio maana
18 Walawi. Hebu sikiza.
Inasema hivi, mambo ni ya Walawi, inasema 10 aya ya 8 inasema, kisha Bwana akanena na Haruni
Inasemaje? 18. Ngai akiaria na Haruni. Haruni ni ule walikuwa na Musa. Akamwambiaje?
na kumwambia usinywe divai
Sikiza, akamwambia usinywe divai.
wala kileo chochote,
Sikiza, wala kileo chochote usikunywe.
wewe wala wanao pamoja nawe.
Wewe wala wanao pamoja nawe. Wamekatazwa mambo ya ulevi, kwa sababu ulevi kwanza inalete nurehaga ukia musi.
Umaskini,
Mtu akiwa mlevi inalete nini? Hata utashindwa kuoperate na bibi yako. Wewe uko mlevi, utawezaje kumanage bibi yako? So ulevi inafaa muachane nayo. Ulevi haikubaliki ndani ya Uislamu. Ndio unaona unaweza patana na 90 years old Muislamu, lakini ako famu. Kwa nini? Kwa sababu hatumii pombe. Pombe iko na madhara mingi katika mwili wa binadamu. Because ukikunywa pombe unaenda tu haja ndogo, hakuna kitu inakusaidia pombe. Unanipata? So pombe haina faida katika mwili wako. So the best thing, tumia maziwa, tumia asali, tumia vitu inaitwa kama chai, tumia juice, kunywa supu.
chai, juice, supu,
Supu kwanza inatengeneza hizi mifupa ya miguu inakuwa strong.
uji.
So na ni vitu ambao sio costly sana. Unaona? Sasa ngoja, unamjua Muhammad? Muhammad unamjua? Muhammad umjui?
Hebu tuambie vizuri kuhusu Muhammad.
Muhammad. Muhammad, wacha nikwambie kuhusu Muhammad vizuri. 48:29 Qur'an. 29 Qur'an.
48:29 Qur'ani inasema. Naona mchungaji ametulia.
Usichokoze Ali.
Tulia tu.
Fanya tu nini hapa? 48:29 Qur'an.
Inasema hivi, Muhammad
Muhammad
ni mtume wa Mwenyezi Mungu,
Tulia, Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Yeye Muhammad si Mungu wala si mtoto wa Mungu, yeye ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Kwa sababu Mungu wetu ni lam yalid wala yulad.
wala yulad
Ngai witũ ndaciaraga na ndaciarirwo.
adasi ariro.
Ngai witũ nĩ mũmbi, ti mũciari wa gũciaraga.
Niko bombaga.
Nĩ kũmbombaga. Na nĩkĩo tuugaga thai thathaiya Ngai thai, tondũ nĩwe mũmbi, nĩ kũmbombaga ti gũciara. Ngai ti mũciari. Tulia kwanza nimalizane na huyu. Na ndio nilikwambia ukuje hapa. Maswali yako ni nzuri sana. Njoo pande hii. Njoo pande hii. Maswali yako ni tamu sana. Sijui kwa nini una nini. Tunataka watu wengine waelimike.
Uramaka.
Usijali.
Oka.
Unanipata vizuri? So Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Na Muhammad akiwa mtume wa Mungu, ananihusu nini mimi Mkikuyu? Kwa nini nafuata Muhammad? Inafika mahali nafuata Muhammad, ananihusu namna gani? 21:107 Qur'an.
Aya 21:107 Qur'ani inasema.
Kiza habari sasa. Unajua kuuliza ndio kujua. Kuuliza ndio kujua. Tumekaa kwa giza mara nyingi sana.
Leo mtafahamu sana.
Na watu wengi wamekaa kwa giza, hawajui mbele wala nyuma.
Inasema hivi.
Tulia. Na ndawafunza vitu mingi, hata kuweka mwili kwa mochari hakuna mahali imesema uweke mwili kwa mochari.
Hii ndio Qur'ani.
Hizo zote ni vitu ya kujiwekelea na gharama. Kuzika mtu na sanduku hiyo ni kitu hakuna.
Hiyo ndio haki yake.
Hii ni gharama mnajiwekea zito na minyororo na mambo ya wazungu. Achanae na hizi. Mtu akifa anaenda anastiliwa anazikwa. Wewe waiga modo aikare mochari mweri mugima niguo gwika ate. Sikiza inasemaje 21:107.
Inasema hivi, ngoja kidogo tafadhali.
Swali njoo. Njoo, njoo, njoo kabisa, njoo kabisa. Nataka 21:107 inasemaje?
Haya.
21:107. Angalia Ali, unakwambia concentrate huku utanini 21:107.
Tutakuja kwa Kikuyu, ngoja. Tusote tusome Qur'ani.
So
Inasema hivi, Qur'ani 21:107 inasema, Mitume waliotangulia kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kila mmoja alipelekwa kabila yake na taifa lake tu.
107.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam peke yake ndiye aliyepewa utukufu wa kupelekwa kwa watu wote.
Unasikia? Muhammad ametumwa kwa ajili ya watu wote. That's why na muamini nafuata. Kwa nini Muhammad alipokuja
Si hata wewe utakufa.
Nini inapika na taaribu nini, wacha naye tumalizane na hao alafu takuja kwake akiuliza swali. Muhammad ndio mtume wa mwisho wa watu wote. Unaona? Na ndio ametufunza namna ya kuabudu. Ukienda kuabudu, sisi tunapeleka kipaji cha uso chini. Tunamwabudu Mungu peke yake. Hatuabudu Mungu na mwingine. Napata vizuri eh? Tunakula vitu halali ambazo Mungu ametuhalalishia. Napata vizuri eh? Maisha ya Muislamu, unaishi maisha hauna kiburi, yaani haujioni wewe ni bora kuliko mwingine, hapana. Unaishi maisha na watu vizuri. Nanielewa eh? Haya, acha tusikie swali ya kaka. Karibu hapa, karibu hapa. Mimi nataka akaribia hapa tusikie swali yake. Juu unaogopa nikuulize ndio kujua. Na wewe kuja ulete swali yako. Time iko karibu, tunakimbia kwenda kusali.
Tunaenda msikitini.
Mimi wananiita Salim, wewe?
Tunaenda msikiti.
Mimi naitwa Simon.
Simon, asante sana. Ali, hii nini yako inaingia. So tulia kwanza tumalize na wewe. Wewe anakuita nani?
Naitwa Simon.
Simon. Swali yako.
Nimesikia mkiongea mambo ya sadaka na hii tithe.
Sadaka
Inaitwa na Kiswahili?
Tithe. Tithe inaitwa zaka. Sisi tunaita zaka katika Uislamu. Zaka tunatoa mara moja kwa mwaka na inapewa maskini. Naam.
Oh, kwa hivyo mnatoa zaka.
Tunatoa zaka, lakini sisi Waislamu ukitoa zaka inatolewa mwaka mara moja. Sio nyinyi ati unatoa 10% kila mwisho wa mwezi unatoa pesa yako. Kwani unalipa kodi?
Okay, na hii sadaka hizi, kwa sababu watu pia nyinyi mnataka kudevelop
Ya.
Naam.
mambo zenyu, hiyo pesa itatoka wapi?
Naam. Kudevelop mambo yetu kama gani? Nikitaka kuweka duka nifanye kazi niweke duka.
Sio hizo za huko kujenga misikiti, kusimamia hizo mambo zote.
Asante. Kwanza sasa hii tunajenga msikiti hapa.
Aha.
Huwa tunawaitisha wale wana uwezo. Nanipata?
Nyinyi wenyewe hamtoi.
Tulia, wale wana uwezo. Kama nina uwezo nitatoa. Kama huna uwezo huwezi lazimisha mtu. Kwa sababu msikiti inafaa wakati tunajenga tunauliza wale ambao Mungu amewabariki wana uwezo, anaweza kuja hata kama ni Aden Duale akasema hiyo msikiti nitamaliza. Kwa nini? Kwa sababu ni nyumba ya Mungu, sio ya mtu. Na ndio unaona msikiti ikijengwa hakuna picha ya imamu na bibi yake, hakuna, kwa sababu ni nyumba ya Mungu. Kila mtu anaingia, anaswali, anaondoka, anaenda. Yeah. So wale wako nazo ndio wanajenga, wale hawana kitu ya kutoa, watafanya dua.
Au kwa kanisa lazima mtoe, kwa sababu lazima msimamie hizo mambo zote, na ndio mliambiwa mtoe sadaka na that tithe.
Ngoja kwanza, unajua tusichanganye mambo. Yesu si alikuwa duniani? Yesu alikuwa duniani.
Ndio hiyo.
Yesu anasema 11:29, jitieni nira yangu mujifunze kwangu. Maisha yote ya Yesu, kuna wakati aliitisha watu sadaka?
Lakini hakuwaitisha yeye mwenyewe,
Nataka swali,
Hakuna lakini
lakini alisema saidie.
goja.
hapa hakuna lakini.
Hakuna lakini. Wanafunzi wa Yesu 12, kuna mahali waliitisha mtu sadaka?
Hakuna.
Sasa wewe ulitoa wapi kuitisha watu sadaka kama Yesu mwenyewe hakuitisha, wanafunzi wake hawakuitisha? Kwa nini tusiseme wewe ni mkora? Kwa sababu Yesu anasemaje? Yesu anasema hivi kwa maandiko 12:7. Huwezi kuwa unaitisha watu pesa, hata serikali inafaa iingilie. Kwa sababu kuja pande hii, kuja pande hii,
My main topic
Serikali isaidie.
kuja pande hii. Serikali ina kuja hapa ndio nataka tuongee na wewe. Utakuja kuuliza swali. Ngoja, ngoja Ali, nimekuambia unisomee 12:7.
Ai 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 ai. Inasema, ngoja kidogo tafadhali.
12:7. Tumalizane na wewe. 12:7. Sikiza Yesu anasemaje kuhusu sadaka.
12:7 kitabu ni cha Mathayo. 12:7 kitabu cha Mathayo.
Naam.
Lakini kama mungelijua maana yake maneno haya.
Acha, sikiza.
Hasan wachana naye.
Angalia 12:7. Unajua ukweli inauma.
Lakini kama mungelijua maana yake maneno haya,
Kama Yesu anasema kama mungelijua maana yake maneno haya.
nataka rehema
Yesu anasema mimi Yesu nataka rehema wala Uraigua Yesu arauga ndirenda sadaka nie.
wala si sadaka.
Yesu anasema mimi nataka rehema wala si sadaka. Kwa nini sadaka inafaa ipewe maskini? 18:18 Luka. Na huwezi toa sadaka kama ndugu yako analala njaa.
Mambo ya Luka 18:18 inasema
Utatoaje sadaka ndugu yako analala njaa? Inaambiwa charity begins at home.
begin at home.
Mamako hana nguo, lakini wewe unaenda kutolea watu sadaka milioni 10. Tulia kwanza nimalizane na huyu.
Ũngĩthiĩ atĩa kũruta sadaka 10,000 na thoguo aracera gũkũ kĩratũ gĩgĩthiru?
Ndũngĩka guo.
Wagĩrĩire wajie hau mũciĩ, unafaa unaanza hapo nyumbani.
Zinafanya yoyote.
Sasa nyumbani ikiwa sawa, ndio unapatia mtu mwingine ana shida. Yesu anasemaje? Sikiza, aliambia tajiri afanye nini?
18:18 mambo ni ya Luka inasema. Inasema hivi, tena mtu mkubwa mmoja
18 18. Na kesho nitakuwa hapa kama kuna mtu atakuwa na swali ya kuja. Sikiza, mtu mkubwa mmoja
alimuuliza akisema, Mwalimu mema, nifanye nini ili nipate kurithi uzima wa milele?
aliuliza Yesu akisema, Mwalimu mwema,
Yesu akamwambia, mbona unaniita mema? Hakuna aliye mwema ila mmoja, naye ndiye Mungu.
Naye malizia.
Wazijua amri: usizini, usiue, usishuhudie uongo, waheshimu baba yako na mama yako. Akasema, haya yote nimeyashika tangu utotoni mwangu. Yesu aliposikia hayo alimwambia, umepungukiwa na neno moja bado, viuze ulivyo navyo vyote ukawagawanyie maskini.
Nasikia huyu ni tajiri amekuja kwa Yesu, anamwambia nifanye nini nipate uzima wa milele? Yesu anamwambia ukiuza kila kitu uko nacho ugawanyie maskini.
Ni wa maskini.
Yesu hakumwambia tulia.
Yesu alituenjoy hapo.
Yesu hakumwambia ukiuza uniletee mimi ndio mchungaji. Hapana, ameambia ukiuza wewe ukiwa tajiri, ile unayotoa upatie nani?
Shakahola hazitaisha.
Ni wa maskini.
Upatie maskini. Ndio unaona tuko na Shakahola kwa sababu watu wanapenda kuibia wale wengine, hawataki kuambia ukweli ulioko.
Shakahola ndio maana sioni
Maskini, tulia kwanza, tulia.
Lakini hiyo ya tithe tumeelewana.
Hii ya tithe, ngoja, hii ya tithe,
Iko lazima.
Ai, ndugu yangu
ngoja, mimi nimekwambia kwanza teta hapa, ngoja.
Bado jibu ya tithe.
ngoja kidogo.
Tithe tumeelewana hivi. Tithe inaitwa zaka. Zaka inatolewa mwaka mara moja na inapewa masikini.
Ndio.
Nielewe vizuri eh? Hakuna kitu ambao unaweza toa ukapea tajiri. Tulia. Kwa mfano, mimi sina pikipiki, natembea miguu. Sifai nitoe nipatie huyu ako na pikipiki kwa sababu ako upgraded kuniliko. So mimi yeye akitoa anafaa kunipa mimi nayetembea mguu. Huyu akinunua gari hafai ati mtu wa gari ampatie, inafaa mtu wa gari apatie ule mtu ako chini yake. Sadaka inapewa wale watu wako chini yako, masikini, sio wale wako juu yako.
maskini ni haki yao.
Kwa mfano, wewe umeenda kupatia mtu mchungaji anatembea na Range Rover. Range Rover ni ya milioni 37, ni ya milioni 37 ni Range Rover. Huyo mtu anaishi Runda. Wewe tunaishi na wewe hapa Ngecha. Yeye na wewe nani anafaa kupea mwingine?
Sini mimi anipatie.
So yeye ndiye anafaa kukupa, lakini wewe ndio unachukua hiyo 1000 unampelekea. So wewe unaendelea kumtajirisha.
Mimi ndiye mjinga.
Unaona? So we hata huyu anasema yeye ndio mjinga kwa sababu nanema nĩ uko wewe mũkĩgu tondũ wa rĩrĩ ndũngĩtwara indo kũrĩa irĩ ciumaga kũu igoka kũrĩa gũta
Unaendelea kuwa maskini.
Nĩtũtaĩte maĩ gũkũ Ngecha ũtware Karie.
ũtware karia-inĩ. So hii ndio injili ambayo watu wengi hawapendi. Kwa nini? Wanajua wanaharibu tumbo zao. Anielewa? Pili, nikimalizia manake naona time pia imesijui kama kuna mwingine ana swali nataka tuende.
Time.
Pili, hapo ukikaa nataka utumie akili yako. Kwa nini unapata kwa kona pale labda kuko na kanisa? Ukija hapa kwa kona kuna kanisa. Ukienda pale kwa yani gasagi kamwe gakora kwena kanitha ta inya. Nothe mara mena Biblia no, wako na Biblia ngapi? Na wote wanahubiri Yesu ngapi? Kwa nini wasijenge mahali moja wakaingia kama hawafanyi biashara yoyote? Sisi katika msikiti Limuru hapa, unajua msikiti ikijengwa msikiti watu wote wanafaa wakuje waabudu watoke waende.
Na Biblia hii tunatumia kwa kuhubiri.
Because it's not a business.
Sina sahihi ya kukusaidia. Download kwa simu.
Pili, kwa msikiti huwezi weka picha yako na ya bibi yako kwa sababu sio nyumba yako hiyo.
Uko na smartphone? Download kwa simu. Utapata.
Kwani wanawekanga?
Renda gutuhenia ndũrĩ wona kanitha ĩkĩrĩtwo mbica ya mũndũ na mũka.
Zile dona.
Sina wekango ya bishop na bibi yake. Si anaweka bishop na bibi yake, si ziko tumezijaa huko. Wewe. Wacha nini? Sinawekwa, sisi tuko nazo hata ya Ng'ang'a ukienda pale ameweka yeye na bibi yake. Nyumba ya Mungu utawekaje picha yako na ya bibi yako? How?
Sasa tunafaa tuwe tunafanya aje?
Ile kitu tunafaa kufanya ni moja. 626 Qur'an. Sikiza, ile kitu tunafanya ni moja.
Ile kitu unafaa kufanya.
Ule mtu ako na swali ya kuja hapa tuulize, manake time nayo. Hasa sijui kama unalenga vizuri pande hii. Haya.
626 Qur'ani inasema, na hii dini ya Uislamu,
626. Huyu anauliza tufanye nini? Na hii dini ya Uislamu
ndio njia ya Mola wako iliyonyoka.
iliyofanyaje? Basi. So ile kitu tunafanya ni kuwa Waislamu. Waislamu ni kunyenyekea kwa amri za Mungu. Uislamu tunaambiwa ni njia imenyooka, haina kona.
Haina kona kona hivi, wala mtu akuja kuwekelea ati nakuombea. Hapana, sisi tunakuambia hivi, katika Uislamu wewe Mungu anakujua, sawa eh? So wewe muombe Mwenyezi Mungu. Unaamka kama ni usiku unaongea na Mungu, kama ni mchana unaongea na Mungu, anakujua na atakutimizia. Sio kwamba ati mimi peke yangu ndio najulikana, ati uniletee 10,000 ndio nikuombee. No, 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 hiyo ni ukora, kwa sababu Mungu akikuumba anakujua. Ile kitu siku utakufa Mungu anajua. Mungu anajua utakufia wapi, utazikwa na nani. Kwa nini hii ya kukuomba tu peke yake ushindwe, ukuje uniletee mimi tu ndio nakuombea? Tunakuambia hata wewe jiombee kwa Mungu na atakusikia.
Na ingine pia. Watu wengi huenda kanisa. Na mimi nimeamini.
Hiyo ndio njia.
Naomba, lakini siendi kwa kanisa, lakini namwamini Mungu. Makosa yangu ni gani?
Makosa yako ni moja, unaomba bila kujua namna ya kumwabudu Mungu. Kuna kuabudu Mungu, Mungu anasema tukimwabudu tunapeleka uso wetu chini. So kuna design Mungu ameweka. Sasa kama unajua hiyo yote, tatizo yako ni moja, 72 22:36. Mungu anasema tuende tukaabudu wapi?
22:36 inasema.
Namalizia juu ya time. Na dada pia kuna swali moja hapa.
24:36. Inasema hivi. Waonekane kwa kusali nyakati tano.
Sikiza, tunaambiwa tuonekane kwa kuabudu mara tano kwa siku.
Waonekane kwa kusali nyakati tano katika nyumba ambazo Mwenyezi Mungu ameamrisha na zitukuzwe na humo litajwe jina lake, yani misikiti.
Mungu anakuambia upatikane kwa msikiti kumwabudu. Na uzuri wa msikiti ni moja.
Wagusia kwa Biblia msikiti.
Nitaguza kwa Biblia. Na uzuri wa msikiti, uzuri wa msikiti ni moja. Uzuri wa msikiti ni moja. Kwanza, ndani ya msikiti hakuna siasa. Ni marufuku. Ndani ya msikiti hata akija Aden Duale ambayo ni minister wa defense apate msikiti imejaa, ataabudu huko nje akichelewa. Unaona? So msikiti watu wote wanawekwa level moja. Hakuna mheshimiwa ama nini. Mheshimiwa ni huko wapi? Unanipata? So na katika Biblia pia Yesu alikuwa akienda msikiti. Ndio nataka nikuonyeshe, kuja hapa uone na macho.
4:16.
4:16 kitabu cha Luka.
Njoo hapa. Kitabu ni cha Luka 4:16 inasema. Hii mambo ya Luka.
4:16.
Haya, angalia hapo baba vizuri tu.
Kuna kuwa na mtu ana swali atakuja kesho. Na kama uko nayo ulize saa hii, ndio tunaenda kwa hivyo kwenda kusali.
Tuanze 14 bora zaidi.
4:14.
Yesu akarudi kwa nguvu za Roho.
Asante.
Akaenda Galilaya.
Naam.
Habari zake zikaenea katika nchi zote za kando kando. Naye alikuwa akifundisha katika masinagogi yao.
Yesu alikuwa akifundisha katika masinagogi yao,
akitukuzwa na watu wote.
Malizia.
Akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato, siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
Desturi yake ni mutugo wake. Sinagogi ni ndui. Muonyeshe hapa nyuma.
Haya.
Nataka hapa nyuma, angalia hapa nyuma. Sinagogi Sinagogi.
sinagogi. Sinagogi.
Sinagogi.
Msikiti wa Wayahudi.
Unaona? So sinagogi tunaambiwa ni msikiti. Tulia, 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 ndakuja. Ngoja.
Synagogue ni kama tu kanisa. Ina
Kamusi ya Biblia.
Hii ni kamusi ya Biblia. So walioandika Biblia wametuambia sinagogi siwapatie matatizo, ni msikiti wa Wayahudi. Kwa mfano, goja kabla hujaenda sana, hiyo Sabato nitakujibu saa hii. Kwanza kuna historia za makanisa. Roman Catholic headquarter yao iko wapi?
Iko Rome.
Iko Rome, Italy. Yesu alikanyaga Rome? Asante. Hebu nipatie kanisa moja headquarter yake iko Palestine, mahali Yesu alizaliwa.
Palestina.
Maanake Yesu amezaliwa Jerusalem na Jerusalem iko Palestine. Hebu nipatie kanisa moja ambayo headquarter yake iko huko, because Anglican iko Uingereza, SDA iko America, Michigan, imeanzishwa na mwanamke anaitwa Ellen G. White. Sawa eh? Hizi zingine mimi sijaona, ambao kuna moja ambayo iko hapo Yesu alizaliwa Palestine. Hakuna, lakini kuna msikiti mahali Yesu alizaliwa unaitwa Masjid Al-Aqsa. Sasa ndio unapiganiwa, unaona Wayahudi wanataka kubomoa ndio waweke tempo yao, kwa sababu historia ya mtu no muhaka haria mundu aumite kihumo kumenyeke muciĩ wao kana ni kũrĩ kũu. Na sasa mimi nakupa homework, chukua simu, tafuta Christianity ni wangapi katika Israeli. Wakifika 2% kesho unipige viboko. Kesho viboko unipige. Wakristo hawajafika 2% Israeli. Unanipata eh? Huko Afrika ndio wameletewa, kwa sababu tulipoletewa Afrika kwanza ilikuwa tukoloniziwe. Sawa eh?
Kukoloniziwa kivipi? Unapotoa shilingi yako 20 unayepatiana kwa Roman Catholic, unatoa ati ni tithe ama fungu la 10, hiyo shilingi lazima iende Vatican.
Same same day.
Inakuza hiyo nchi kieconomy. That's why Vatican ni mji mdogo katika Italy, lakini una pesa nyingi sana. Na nipata vizuri eh? So hawa watu walikuja wakatucolonize mara ya kwanza, wakatunyang'anya mashamba, mara ya pili wakajua watatucolonize na nini ya religion sasa.
Na imani, na imani.
Wakakuja wakatukoroga. Na nipata vizuri eh? Wakatuweka kwa mtego tukaingia.
Na mbona Wakristiano wengi huku, kwa sababu imesemekana wanawake wafunike vichwa zao.
Wanawake wafunike vichwa vyao na ako hapa mwanamke.
Mbona huku sio Wakristiano wengi sionange hivyo?
Labda watueleze wanake sasa.
Tuulize huyu dada kwa nini?
Wewe umesema wanaambiwa wafunike vichwa na wafunike, labda watueleze kwa sababu ni kweli mi naona Biblia inasema wafunike, Qur'ani inasema wafunike, lakini Waislamu unaona wanafunika.
Hata kwa Biblia.
Mbona Wakristiano hao?
Waislamu si wanafunika? Wanafunika, lakini Biblia inasema mwanamke ajifunike, lakini wao hawafuniki. I don't know why. Kwa sababu wao hawafuati labda ile imeamrishwa, sawa eh? Haya. Dada uko na swali? Haya, swali lingine, huyu ako na swali eh.
Huyu aliuliza swali.
Kuna kitu kingine na msijaji watu kwa hii mambo ya kuna Seventh Day mara mbili, kuna wanaofunika vichwa zao na kuna ingine SDA.
Wewe uliza swali yoyote. Naam. Naam. Naam.
Sasa hao wenye wanafunika vichwa zao wamekosea wapi kwenda kanisa on Saturday?
Kwanza kwenda kanisa katika Saturday, nimekueleza SDA imeanzishwa na mwanamke anaitwa Ellen G. White wakiwa na bwanake anaitwa Mike Miller. Imeanzishwa katika Michigan. Yesu hajai kanyaga Amerika. So hiyo ni watu wameanzisha labda na lengo lao. Na nipata vizuri?
Haya, siku ya kwanza ya wiki ni siku gani?
Siku ya kwanza ya wiki labda wewe unahesabie venye unahesabu, kwa sababu sisi tunasema Jumamosi. Jumamosi ni ngapi mo?
Ni moja. Moja, mbili.
Jumapili ni ngapi? Sasa wewe utanihesabia, utaniambia ni vipi, kwa sababu nyinyi ndio mnahesabu hivyo.
Hiyo ni juu.
Mosi kwa Kiswahili ni moja.
Siku ya kwanza.
Because ukikuja mosi ni siku ya kwanza kwa Kiswahili.
Ni moja.
Ukija Jumapili ni pili, Jumatatu, Jumanne.
Hiyo ni kwa Kiswahili na Kizungu wanasemaje?
Kwa Kiswahili sasa wewe ndio wanasema Saturday sijui nini, utanieleza.
Na kwa lugha ya Kikuyu ama lugha ingine.
Sasa hiyo utanieleza, lakini sikiza, mimi ni Mkikuyu.
Wewe ni Mkikuyu? How do you take it?
Mimi nateki hivi.
Unasemaga Monday.
Kwanza wanasema Monday na nini? Hii ni mkorogo yote.
Monday kiambĩrĩria.
Sisi katika kiambĩrĩria maugaga ni Monday, koguo ni thikũ ya gatatu ni ya kiambĩrĩria.
Kiambĩrĩria.
Ndani ya Kikuyu wanaanza na Monday.
Gĩkũyũ.
Sasa ukianza na Monday, sijui siku ya saba itaingia gani?
Kiambĩrĩria. Ingia Sunday
Unaona? So hii ni vitu imekorogwa ikawekwa, lakini njia ambayo Mungu Mkikuyu hakuwa amekorogwa sana, wazungu ndio walikoroga Mkikuyu.
Hadi Mkikuyu alikoroga.
Kwa nini? Mkikuyu akiabudu alikuwa na face Mount Kenya, na Mkikuyu alikuwa anaamini Mungu ni ngapi?
Moja.
Na Mungu wa Mkikuyu alikuwa na mtoto?
Ati Mungu Alikuwa amemuumba.
Hakuwa na mtoto, lakini alikuwa ni Mungu mmoja, hakuwa na mtoto. Ngai wake Kirinyaga ndarĩ na mwana. Unasikia?
Gĩkũyũ kiugaga nĩ arĩ mwana.
Gĩkũyũ kiugaga ndarĩ na mwana. Nwanyita? So ndio nakueleza hivi, lakini wazungu walipokuja wakakuja wakakuambia Mungu ako na mtoto, wakakutoa kwanza kwa ile ukweli, manake wamekutoa katika tauhidi, wakakuambia Mungu ana mtoto.
Ndoria kaĩ Gĩkũyũ kiugaga.
Wengine wakakuambia pana, hata Mungu si mmoja, wakakuambia Mungu ni wangapi?
Kwa hivyo Yesu si mtoto wa Mungu.
Ni watatu, wakakuambia Trinity. Ama wewe sio Mkristo halisi?
Na ai
Wakakwambia Trinity, na Mkikuyu hakuwa na Trinity, alikuwa anaamini Mungu ni mmoja, na Muislamu anaamini Mungu ni mmoja. Unaona? So kuna watu wanasema Trinity, au wengine wote ni prophet. Hakuna Mungu pale, wote ni prophet. Trinity walikuwa wanasema kuna God the Father, God the Son, God the Holy Spirit. Wanaita Trinity na ni makosa. Sawa eh? Mungu ni mmoja peke yake ambaye hakuzaa wala hakuzaliwa. Qur'ani 114 anza moja, tumalizie tukimbie kusali, manake muda nao ndio hiyo imenini. Takuja kesho kama mtu atakuwa na swali atauliza.
Qur'ani 112:1 inasema kuelimishana tu.
Manake ni kuelimishana. Tukueleshe hata kwenda kwa haja unafaa utumie maji na kwa nini unafaa kutumia maji ukienda kwa choo na usafi gani inalete, takueleza mambo mingi sana, sawa eh?
Hiyo utauliza kesho, acha tuende mkusali. Inasema hivi 112:1 Qur'ani inasema, sema yeye ni Mwenyezi Mungu mmoja tu.
Kesho eh. Naam. Unasikia? Mungu ni mmoja tu, sio wawili au watatu. Ehe.
Mwenyezi Mungu tu ndiye anayestahiki kukusudiwa na viumbe vyake vyote kwa kumwabudu na kumwomba na kumtegemea.
Eh. Ehe. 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 Na? Eh. Ehe.
Hakuzaa wala hakuzaliwa wala hana anayefanana naye hata mmoja.
Ehe. Ehe. Unasikia? Mungu hakuzaa.
wala hakuzaliwa. So Ngai ndarĩ mwana tondu ndaciaraga na
Na hakuna anayefanana naye.
Ya.
ndahanaine na mundu uriku kana kindu kiriku. Huwezi fananisha Mungu na chochote katika hii dunia kwa sababu ni kumdunisha. Yeye ndio aliumba hii mbingu na ardhi.
Na mbona kunasemekana alituumba na his likeness,
So Mungu hajatuumba kwa mfano wake ati vyenye anafanana, hapana.
lakini kwa mfano wake.
Mungu ametuumba kwa mfano aliyotaka yeye mwenyewe. Vyenye mtu anatengeneza hii pikipiki kwa mfano wake anayotaka. Sio ati Mungu anafanana na mimi, ati Mungu ako na pua kama hii yangu imeangalia hivi, hakuna.
Kwa design anayotaka.
Ati Mungu ako na masikio,
Si likeness usually, lakini style.
si ndio hiyo nakwambia. Mungu amekuumba wewe binadamu, wewe ni mwanadamu ndio unamwabudu Mungu, lakini Mungu haabudu.
Kwa
Unapata vizuri? Sasa kuwa Muislamu.
Aya, na hiyo ya kusema usafi wa maji.
Hiyo wakati naye ndio hiyo jamani.
Sasa usafi wa maji nayo time ni kubwa, lakini
Hiyo tutapanga kesho.
Ungeacha umetuambia hiyo.
wacha nimalizane na hiyo tu.
Ai.
Sasa mimi hiyo nakumalizia hivi, maanake hatutasoma time, tunaenda kuswali magharibi. Nauliza hivi, mimi niko na huyu kijana mdogo ni wangu, nimebaki naye nyumbani, mama wao ameenda. Huyu kijana amejiendea haja, nikachukua maji safi nikamuosha na maji safi huyu kijana, nikamvalisha nguo mpya. Na mimi babake nikasikia haja, nikatumia tishu, nikakaa pale kwa kiti. Wewe rafiki yangu ukaingia ukaniambia na haya naga nikuranuka kaundu gatari kega. Nitaangalia mtoto niliosha na maji safi ama mimi baba niliyejipanguza?
Si umejipanguza, siko safi pia.
Ndio nauliza, kati ya mimi na huyu mtoto nimeosha na maji safi, nani atakuwa ananuka?
Wewe baba.
So nyinyi mnajua tishu haimalizi uchafu na mnaendelea kutumia.
Mnajua alafu
Kwa sababu tishu ni kupanguza, unapanguza unaacha ile uchafu. That's why unaona nguo yako ya ndani inakuwa na uchafu pale katikati, kwa sababu hautumii maji. Ukitumia maji hautapata ile uchafu. Ugukorwo waruta giko kiu giothe. Na uiguaga ati mundu akiyugithia ati mimi siwezi kuguza hiyo sehemu, kwani ukioga mwili uguzangi hiyo sehemu, unaiacha hivyo na uchafu? Hii chakula wewe ndio umekula, hiyo uchafu inatoka kwa tumbo yako.
hiyo uchafu ni yako.
Lazima ujisafishe uwe msafi. Hususan wanawake wanafaa watumie maji kwa wingi sana, sio mambo ya tishu, kwa sababu tishu ni futhukaga gufuthuka, yani inakatika katika. So ukijipanguza na tishu inaacha hizo nini nini, ikiingia kwa sehemu za siri inaanza kuleta harufu.
Mpanga.
Unanipata vizuri? Lakini maji ni natural, ni safi, maji safi, unajiosha vizuri na kuwa smart. Sawa eh? Karibuni katika Uislamu.
Na wanaume mbona wanavaa hiyo nini?
Na hiyo sasa kesho, wanake time nayo ni ndogo.
Kesho tutaizungumzia.
Najua mlikuwa na maswali, nyinyi mlikuwa na maswali lakini hamkuuliza, mmegojea time imeenda
Time. Amkuuliza.
Ni venye tu kuwa, ni venye tu.
mkauliza. Sawa.
Bana.
Sasa kesho nitakuja mapema, kesho nitakuja mapema muulize maswali.
Kesho. Roshio.